Embakasi Central MP Benjamin Gathiru, together with security agencies and the area Nyumba Kumi leadership, have vowed to work together in order to recover public land which was grabbed. They spoke during a meeting held in Komarock Secondary School, where they said recovery of public land will enable them to build administrative unit offices and a police station, since Embakasi Central has now been made a sub-county.
Kwa mkutano ya watu wa nyumba kumi na DCC na timu yake, tukijaribu kuongelelea maneno ya the impact that the new sub county will have and challenges zenye tuko nazo za mashamba, because unajua hii ni Nairobi tuko na challenge ya mashamba, na tulikuwa tunatafuta kwenye tutakuwa tunajengea chief na kwenye tutajenga police station, because every location should have a police station. So that's actually what we were doing, na nashukuru watu wa Embakasi Central because sana sana hasa watu wa nyumba kumi wamejitokeza kwa wingi, wameleta maoni yao, wametuambia kwenye mashamba ziko, they are ready to provide their open spaces ndio tuweze kupata ofisi za chief ama the administrative units offices.
Pia tulikuwa tunajadiliana mahali miradi kadhaa ya maendeleo ambayo wananchi wamepanga kufanya katika wilaya hii, na pia wametoa maoni yao kuhusu mambo ya usalama na pia mambo ya viwanja ambazo zimenyakuliwa na wanabiashara.
Ploti zote za public utility zilinyakuliwa, lakini ninashukuru amesema tumuonyeshe mahali zote ziko huko, ndio sasa tutamuonyesha, tutamuongoza ili aweze kufanya kazi kama vile inatakikana, lakini hakuna zile ziko ndani, tutamuonyesha zote na tumwambie hii ilikuwa ya hospitali, hii ilikuwa ya administration, hii ilikuwa ya nini.
Jambo nzuri ni kusurrender those spaces ndio services ziwe rendered to the community directly.
Now, as the country aims to increase tourism numbers and hit